Bwana, hayawi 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 amekuwa bwana. Tulisubiri kwa hamu muda mrefu sana, watu wakakaa tension. Nikaenda kuletea kile habari ambayo inaendelea ndani ya Tanzania na wasanii ambao mambo yao yanavyoendelea bwana. Sasa hapa nasema hayawi hayawi mambo yamekuwa kwa ajili ya Harmonize pamoja na Kajala bwana. Messages zimevuja, mambo ni hivi, watu wako happy kabisa, mzunguko ni mzito. Oya, sikiliza bwana, angalia hapo juu kuna chatting ambazo nimekuwekea za hizo chatting za Harmonize pamoja na Kajala bwana, akiwa na chat. Mimi nakwambia nakuletea zile za ndani kabisa, alafu kuja kusikia bwana ni kwa muda baada ya muda fulani bwana. Hii ni Bongo Trend bwana. Kajala amechat na mtu wa karibu wa Harmonize na kumwambia kwamba yuko tayari kudana na Harmonize, ila anaogopa mambo ya magazeti na pia issue ya Paula kulala ndani. Babake Kajala alimjia juu Kajala kwamba hataki mjukuu wake aingizwe kwenye maskendo kama hayo. Oya we, sasa Harmonize bwana hajaongea kitu chochote mpaka sasa hivi, lakini Kajala alimshtumu mtangazaji wa Clouds FM Soudy Brown na kumwambia baadhi ya maneno kwamba amefujiza chatting za uongo, lakini anaposemekana zile chatting bwana ni za ukweli kabisa. Hayawi hayawi amekuwa bwana. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, mwambie mwenzako, mwambie jirani yake kwamba Bongo Trend bwana tunakuletea vitu heavy, vitu vizito kabisa vizuri. Endelea kulike, pembeni kuna alama kengele hapo, iminye bwana upate update zote zinazoendelea.